The Weekend. The Weekend.
The Weekend.
Tembelea YouTube channel ya HBTV. Of course, The Weekend is on air. The Weekend. Andika HAS BILLION kwenye YouTube channel. Search, ingia, angalia kila kitu ambacho The Weekend tumekuwekea. The Weekend. Tumelenga kukupatia kila ambacho unastahiki kukisikia. The Weekend Show is right here. With me, Peter Hers Billion, of course. The Weekend. The Weekend.
The Weekend.
Asante bila House Billion, of course, HB ndo jina langu. E bwana, kama umekuwa wa kwanza kututembelea, cha kufanya ngoja nikwambie tu ya kuwa Alikiba ni moja kati ya watu ambao ni wasanii wakubwa TZ, East Africa, Afrika nzima na duniani kwa ujumla, amekuwa akitambua uwepo wake. Yes. Kitu cha kwanza tu ambacho natakiwa kukifanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza. Alright, straight out tutakuwa umeungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Kwa nini Alikiba ni moja kati ya wasanii wachache sana Tanzania ambao wanatoa nyimbo moja baada ya muda mrefu sana, na ni kwa nini mara nyingi hata nyimbo wanazozitoa huwa zinaishi muda mrefu? Alikiba ameweza kuzungumza na Bongo 5, nami HB Has Billion nikasema yes, lazima niwaletee ndani ya HBTV niwaoneshe ni namna gani ambavyo amekuwa akifanya na ni kwa namna gani pia ambavyo amekuwa akifaidi kila anachokuwa anakifanya mara kwa mara kupitia kazi zake za mziki za kila siku. Wakati anahojiwa, Alikiba aliweza kuongea mambo mengi, likiwemo swala la hasara katika mziki, likiwemo swala la kutoa kuwachosha wasikilizaji, likiwemo pia swala la yeye kama yeye kuwa na mipangilio mizuri, kwa sababu ni mtu ambaye anahitaji kufanya vitu vikubwa. Bila Has Billion, ngoja nisome kile ambacho ameweza kukiandika Alikiba kwenye ukurasa wake na kile ambacho pia Udaktiz ameweza kukiongea na HB Has Billion. Nita sum up kila kitu nihakikishe kuwa na kuhakikishia habari unayoipata ni habari ambayo inaeleweka. Iliweza kuandikwa hivi na mimi ngoja nisome tu kama ilivyo. Iko hivi: Msanii Alikiba amefunguka kwa nini hapendelei kutoa nyimbo kila mara. Mwimbaji huyo ameweza kutamba na ngoma ambayo inajulikana kwa jina la Mvumo wa Radi. Katika mahojiano na Planet Bongo ya East Africa Radio, amesema kuwa mziki ni biashara na kila biashara huwa ina msimu wake vile, as long as you know. Ameendelea kusema kuwa hadi mziki wake kuweza kukaa muda mrefu mpaka kufikia muda wa mwaka mmoja ukiwa uko kwenye masikio ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana kusikiliza kila kitu ambacho Alikiba amekuwa akikifanya, ni kwa sababu huwa una miguu mirefu sana. Yaani mziki wake huwa unaishi kwa sababu huwa ni mtu ambaye anajitahidi kutoa nyimbo ambazo ni nzuri zaidi. Alikiba anaendelea kusema kuwa haimaanishi kuwa swala la yeye kutoa mziki kila baada ya muda mrefu ya kuwa hana uwezo wa kufanya hivyo, yaani uwezo wa kutoa nyimbo kila mwezi ama uwezo wa kutoa nyimbo kila wakati. No, ni vile vile ambavyo ana uwezo wa kutoa nyimbo kila siku, yaani ana uwezo sana wa kufanya kitu kama hicho, na kila baada ya mwezi akawa anatoa nyimbo vile vile, na ana uwezo wa kufanya hicho kitu, lakini anacho yeye ambacho akihitaji ni kuona anapata hasara. Nitafirisika ndo neno ambalo aliweza kulitumia Alikiba baada ya kuongea na Planet Bongo, na alisema kuwa yeye kama yeye kwa sasa hivi anachokiangalia ni kuhakikisha kuwa anatengeneza nyimbo ambayo inaishi muda mrefu, nyimbo ambayo ina mashiko kwa watu, nyimbo ambayo inaweza kumuingizia pia kipato asifirisike, na nyimbo ambayo of course inaweza ikaja ikawa ni moja kati ya nyimbo ambazo zina nguvu zaidi kwenye maisha ya watu ambao wanawatengenezea nyimbo. Alikuwa anajaribu kumaanisha kuwa kila nyimbo ambayo anahitaji kuitoa ni lazima nyimbo iende ikaishi muda mrefu. Then HB Has Billion nikaamua nijaribu kucheki baadhi ya nyimbo zake Alikiba alizozitoa kwa muda uliopita, nikagundua of course alichokiongea kilikuwa kina mantiki ndani yake, kwa sababu ukiangalia nyimbo yake Alikiba ambayo imeweza kutamba zaidi ilikuwa ni nyimbo ambayo aliweza kuitoa kipindi cha miezi 5, nikimaanisha sio kutamba kuliko nyimbo zingine, la hasha, ambayo ilikuwa imetoka kabla hii ambayo ni ya Mvumo wa Radi, ilikuwa inajulikana kwa jina moja tu la no, haikuwa Aje. Of course hapa ningekosea kama ningekutajia kuwa ni nyimbo ilikuwa ya Aje. Ilikuwa ni nyimbo ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Maumivu Padai, an official release music video ya Alikiba ambayo ilitoka muda wa miezi 5 iliyopita, ikawa imebahatika kuwa na watu ambao wameitazama zaidi ya 2,479,160 mpaka kufikia wiki moja ambayo imepita sasa. Alikiba ameweza kuachia nyimbo nyingine mpya ya Mvumo wa Radi ambayo ilikuwa ni official released video ikiwa na muda wa wiki moja tu, na iliweza kufikisha idadi ya watu 1,631,000.
Na 756, kipindi ambacho HB Has Billion nakuja hapa kwa ajili ya kukuandalia kitu. The Weekend Show of course iko hewani, na kama kuna kitu ambacho ungelitamani ukifahamu, HB Has Billion nitakileta kwa ajili yako. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele ambacho itajitokeza hapo. Utakuwa umeungana na mimi kila inapoitwa lao. Kwa ushauri na kuhitaji kujua kitu chochote kile, sehemu ya comment andika HB, nitakuja nitasoma, utaona nimelike hapo, swala ambalo litakufanya uelewe ya kuwa we are together, right? It has been of course. I'm out. The Weekend, the Weekend,
The Weekend.
The Weekend, The Weekend.
The Weekend.
Tembelea YouTube channel ya HBTV. Of course, The Weekend is on air. The Weekend. Andika Has Billion kwenye YouTube channel. Search, ingia, angalia kila kitu ambacho The Weekend tumekuwekea. The Weekend. Tumelenga kukupatia kila ambacho unastahiki kukisikia. The Weekend Show is right here. With me, Bitter Hers Billion, of course. The Weekend. The Weekend.
The Weekend.